Ikiwa masaa kadhaa tu yamepita toka majeshi ya Urusi yatupe makombora 40 Ukraine na kusababisha vifo vya watu 41, Rais wa Ukraine amesema kuwa lazima Ukraine ilipe kisasi kwa Urusi. Hii ni ahadi ya rais wa Ukraine, anasema kwamba watalipiza kisasi kwa Urusi. Ikiwa leo ni siku ya mkutano wa nchi za NATO huko nchini Marekani, Zelensky anadai kuwa anatamani kusikia kitu kutoka kwa washirika wenzake hao ambao wako kwenye hizo nchi za NATO, wapo NATO. Amina, anataka kusikia kitu kutoka kwa washirika wenzake juu ya kulipa kisasi kutokana na kile ambacho Urusi imekifanya kwa Ukraine. Sasa anasema tutalipa kisasi kikubwa sana kwa Urusi. Yaani kauli yake kubwa imekuwa kwamba wao watalipa kisasi kikubwa sana kwa Urusi, na hii si mara ya kwanza Urusi na Ukraine kugombana. Kama unakumbuka, kuna kipindi ilikuwa ni kubwa sana. Sasa rais amebaki na msimamo wake ule ule kwamba watalipa kisasi kwa Urusi. Sasa rais anataka kutuma silaha alizopewa na washirika wenzake. Amesema, nafikiri ningependa kusikia uamuzi kama huo kwa washirika wenzangu, labda kama wanapenda kuona Ukraine inapigwa tena na Urusi. Kama unakumbuka mwaka jana, if I'm not mistaken, Urusi ilipiga sana Ukraine na ilikuwa ni kilio cha dunia nzima kwamba vita hiyo isimame. Sasa Urusi wametuma makombora tena ambayo yamesababisha vifo vya watu 40 kwa Ukraine. Sasa rais wa Ukraine ndo anasema kwamba anatamani kusikia chochote kutoka kwa washirika wenzake, labda kama wanataka Ukraine ipigwe tena na Urusi. Kama una lolote unajua kwa kuacha comment yako, iache hapo and sisi tutapita nayo kama ilivyo ada ya. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.